Naitwa Debora Njobelo, natokea Isanga. Nimefika hapa Kabwe toka saa 1 asubuhi mpaka saa hizi usafiri hakuna. Tunaenda kazini, tunachelewa kazini. Nauli wanakwambia kutoka hapa mpaka Uyole nauli imepanda 1000 kati ilikuwa 400. Na hapo ukishukia Uyole sehemu unayofika tena penyewe hapo utoe tena nauli nyingine mpaka kufika hapo nauli. Kwa kweli tunapata shida kwa kweli. Jamani, watufanyie tu mpango tu hapa magari wengine tupate, kwa maana tunateseka abiria sisi.
Langu naitwa Enoch Kasim Mwakasendo. Huu mgomo umeathiri shughuli zetu. Kwa sababu kwa mfano natoka Uyole naenda mjini. Nikitoka Uyole mpaka hapa Monjero Kabwe wanasema 1000. Nitoke hapa Monjero hapa niende mjini 500,000. Sasa inatuumiza sana. Sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu kwa nini imekuwa hivi. Na mkuu wa mkoa ndio anatakiwa alichukulie ufumbuzi juu ya hili. Tunaoteseka ni sisi wananchi wa kawaida. Nafikiri mmenielewa.
Jina anaitwa Mary Yared Mwaihojo. Natokea airport ya zamani. Kwa kweli mgomo huu hata mimi nilipofika hapa nimeshangaa kwa kweli. Maana sikutegemea kukutana na jambo kama hili hapa. Limetuasili kwa sababu saa hizi tulikuwa tunaenda kuchukua bidhaa kwa ajili ya biashara. Ina maana sasa hapa kwa mfano kama leo njaa watoto sasa. Maana siku ya leo tumekwama kuchukua biashara. Ina maana sasa hapa hatutafanya kazi. Hatujui sasa nyumbani leo watoto itakuwaje. Ndio itusaidie sasa hili tatizo, watuletee magari ili tuendelee na shughuli zetu.
Naitwa Nasolo Richard Nasolo, ni mkazi wa Mmajoni. Changamoto ambayo tutaipata au ambayo tunaipata kwa ajili ya usafiri ni baada ya madereva wa magari ya daladala kufanya safari zao ruti kutoka stendi kuu mpaka stendi kuu Mbalizi, stendi kuu Igawilo, stendi kuu Nsalaga. Tutapata changamoto za kupata usafiri kwa sababu wamegoma kufuatana na bajaji kuwa nyingi, wao hawapati fedha. Pia ni mzunguko wa wao madereva kuzunguka ruti ndefu. Haiwezekani watoke stendi kuu wapite airport waende Uyole. Kwa hiyo tutapata changamoto hizo, na nauli kuwa hivi pia hawashirikishwi wamiliki wa magari, madereva na viongozi. Wangeshirikishwa hao, mgomo ungekuwa simple sana, wasingegoma.